Harakati za Bongo.
Ah, unajipigisha simu. Ah, unadai. Sio mchezo. Nyama sasa hivi natengeneza mzigo, tulia. Sasa hivi ni doze doze. Na TP Mazembe wameleta na bendi yao kama Akudo. Yanga swa nao FM Academy sio na Akudo. Mimi napiga hivyo hivyo, mimi nataka uni. Juzi nimemwona hapo msema nani? Tengeneza timu ya kumshughulikia vitu nani TP Mazembe. Sumbufu sana huyu mpuzi huyu. Huyu kanipiga mwaka 78. Wakati huo vita imekuja ina Lobilo, ina Mbuya mpaka, ina Kisweswe, ina Mayanga, ina Rufombo, Kati Mkaa. Ba, unasema nini? Anasemaje? Eh? Ah, basi basi basi. Mwarabu kasema basi natosha. Basi mimi nikizania una.
Wewe endelea kutupa sisi story. Mwarabu
Sasa nakupa story nyingine sasa. Eh, hataki Mwarabu. Usiwe na jaziba wewe Mtanzania bwana. Ili swala la kitaifa hili. Swala hili kazungumza, hakuna kitu kilichotuuzi. Kaja rais wa nchi hii anatuambia nyinyi hamwezi mkapita kwa timu hii, badilisheni mzigo, anataka ndoo. Tunamfuatilia kwa makini sana ule mzee. Rais alokuwa bora yuko makini, anatuhudumia kwa makini. Tutamletea ndoo kwa Mungu akipenda. Ikiwa fitina hakuna, mimi napiga. Mwarabu wewe. Ah.
Turudishe bana kwenye kikosi chetu cha kina Lufombo bwana.
Hey! Sasa hivi mimi nashughulika, tuambia rais katuambia tulete ndoo. Na tuko makini. Sio ile kombe lako la bisibisi la mjumbe wa nyumba 10. Sio hilo. Nataka kombe la dunia, la Afrika. Wewe ucheze na Al Ahly mchezo bwana. Mtu ana kifua kikubwa. Utazania mtu boti ya gari yako hiyo buti lake. Mimi nimekuja na kiwembe tu, mimi nitaliweza lile. Chanja kiwembe. Nyama zinamwagika analia. Mimi nipigane nitaliweza kifua kikubwa kile. Timu namba 1 Afrika. Wewe unafahamu mchezo ni? Nimetoka hapa imekuja vita za ile. Wewe uko kwenye flies. Timu inakuja hapa wewe.
eti ipo kwenye flight.
Simba na vita za ile. Wewe uko kwenye flies hujatoka. Nimekuja mwaka gani Tanzania ile? 77 76 huko. Fa mchezo ni? Nimepigwa hapa, nimepata pacha, nimechukua rungu mbili kule. Mpira kile ukiingia wavuni au uingii bwana, ile kwa kuloga. Ah. Tunaweka nyavuni mpira unakata kona unalala mbele. Mwaka huu nikapeleleza. Niko na hawa wanapita njia za panya, subiri. Kachukua sura za Mungu tu, nikachukua la mtala kula unzu bila bin nasi nikamwachia Mungu. Amua wewe bwana. Triple C Mwamba Lusaka kaiweka mule. Kocha wa timu ya Vita ya Mkana Red Devils kampigia simu kocha wa Vita, uwe makini sana. Uwe makini sana, kuna mtoto ana jezi namba 17, magoli yake yanaanza kuanzia dakika 80 kuja huku mbele, mbaya sana huyo, mtoe. Kamwacha. Na kweli katuchukulia pointi mana. Wapi sasa? Niangalie wapi? Kapigwa Mbabane Swaziland dakika 85 kuja 89. Katuvusha, tumeenda kucheza na Mkana Red Devils. Kapigwa Mkana Red Devils dakika 89 kuja 90. Na huyo huyo Triple C Chama kapigwa vita za ile dakika 90 kuja. Wanadhania mchezo. Triple C Mwamba Lusaka.
Hasa wanakuja wa Mazembe wana vyama, nyinyi si mna chama nyinyi?
Wao hatutaki, hatubakisha hata mtu.
Wana vyama kama 8.
Waendelee vyama vyao na yeye napiga. Triple C Mwamba Lusaka. Kama Kabemendo ukimuona kama hayupo, hatari mno. Wewe Mwarabu bana, acha kujifakirisha bwana. Eh? Kuna lolote mimi na rekodi hapa? Ah, basi maneno sawa. Hayo maneno sawa sasa. Hapo sasa uko fresh.
Wana anakuambia kusema this is Simba.
This is Simba kweli. This is Simba. Kama alivyozungumza, hili maneno anazungumzaga Haji Sunday Manara jamani. Mnachosemesha maneno hayo anatakiwa azungumze yule mtu anaotumwa kiserikali kisimba. This is Simba. Mwenyewe anasema kufa kupona. Eti kwa Kiingereza unasemaje?
Do or die.
Haji Sunday Manara professional. Si mchezo ule mtu. Sio Mchezo. Sasa hivi tulieni Yanga, mimi nawashauri jiigeni kama sisi tulivyowaiga sisi. Kipindi cha tajiri Manji, nyinyi mlikuwa mnapita kila ndege ikipita ambiwa Msuva. Jamaa Msuva huyu kachelewa wapi huyu? Ikipita ndege huyu bana wale wamechanganya wa Yanga.
Yaani kila ndege inayopita juu Yanga hao.
Ndege itakuwa nikachelewa tu yule. Nani Pujing? Jamani. Yule kweli Pujing yule, mara inapita ndege lingine itakuwa Msuva msumbufu huyu. Yule. Sasa hivi doze doze.
Sasa hivi likipita basi tu wajua Yanga hao.
Nikipita basi Yanga. Sisi sasa hivi hatujadili hilo tena jamani. Simba mkitaka kuiona njoo kwenye YouTube, Facebook, ndio wako talani, wako huko Vingunguti hapo. Yaani sisi tunajadili, tunataka tutengeneze timu ya kucheza na nyie. Ushanielewa wewe Mwarabu? Natengeneza timu na ya kucheza na Yanga na timu ya kucheza. Basi haya, basi haya, basi. Maana tatizo lako ushauri na wewe hutaki. Mboni sisi tumejifundisha kupita kwenu. Kipindi cha Yanga wanasafiri kucheza na Zamalek ya Misri. Wewe mzee, Banuzi anakosa goli sio Al Ahly ile. Wewe mzigo ule wa mchezo ule. Eh bwana, wingi Ngasa wingi Okwi. Striker ba nani John nani amesikiza Diego. 10 katembea mtu mmoja anaitwa nani yule, kenda wapi siku hizi yule?
Takuwa yuko chooni sasa hivi tunaona
Eh bwana, amesikiza kacheza na mtu mmoja nani wakati yuko Yanga? Kavumba Gudidie. Chini Pilo Asumani Idi Chuji. Ofa mchezo wa mzigo huo.
hilo.
4 Kevin Yondani. Waliniambia na wingi Ruben, wingi Ruben. Bado kidogo nitoke na timu huko ndo anasajiliwa Yanga hapo. Tumeingia uwanjani mimi nimeanguka mara mbili. Huu mzigo tutaufunga huo. Tumepata pacha 3-3. Yanga anasema tumeiba wallet. Si tuibe wallet. Tumeshangilia kutoka taifa mpaka huko. Yanga jaribuni na nyinyi tengenezeni timu mnigeze. Kwani mtaambiwa nyinyi wandazimu? Si mnajifundisha? Mechi inokuja pale nikaingiza watoto watupu akina Singano Messi. Kawatia tatu. Wameondoka saa 9 pale Yanga. Shasahau. Sisi tukifungwa na Mashujaa tunavumilia. Hivyo wewe nani anaweza kukubali upigwe tano? Upigwe tano kocha abaki. Doze doze tumesema inawezekana wale wa Peru. 5-0 5-0. Tangu ianze Simba tujafungwa hivyo.
Na kocha hajafukuzwa wala nini?
Hafukuzwi wala nini, tunatengeneza mzigo.
Mpaka mwenyewe kocha akawa anaogopa.
Oh, wachezaji wabovu, mabeki Simba timu hamna. Goma ilapa ile. Mwalimu alikuwa anajichanganya mzigo, alikuwa anashindwa kuupangilia. Kaja Kitambi kaongea na mwalimu, kakubali wasaa yule mzungu bwana. Mimi siwezi nikaamini mechi ya Simba na Vita. Super sub anaondoa visiki. Tulishika vichwa wote sio. Zile dakika 20 katoa mtu mmoja mpambanaji, Mzamiru Yahaya. Kaliondoa lile sikila mpingo lile. Kotei tumeshika vichwa watu wote. Wewe Vita huwajui mwalimu. Anasema wakati huu si wa kusimama. Afe mbwa afe Masai. Kaambia no sweat bwana, kandamiza HD, kandamiza ule mtoto anaitwa Rubinho. Bashiri nyuma. Wallahi. Fabregas yuko Yanga, Simba Iniesta, Aruna Hakizimana Iniesta. Piga makofi mengi mno mule ndani. Yanazungukia ndani na achukua visigino na kanyagwa kule. Kuna mtu mmoja anamuuliza beki mwenzie, huyu mbona umkadi? Anasema huyo fullback huyo sio wingi. Kolbari linakuja. Linamwaga maji. Bwana acha bwana, acha bwana. Tulieni, tunatengeneza timu. Doze doze kama Kikongo. Tulieni. Swala la msingi Madina kushauri jambo moja, kaa tulia, ule starehe. Sasa hivi vinakuja vyombo tena. Akipasuka TP Mazembe anakuja Etoile du Sahel au Esperance ya Tunisia. Hiyo atatoa mwenyewe. Sasa mbona mbele.
Ndio kwa wewe majina.
Sishindwa kulisha hata juu.
Ah, hiyo haina shida.
Mimi nimemwambia kabisa, nampigia simu Madi, njoo Temeke uje kula starehe. Tampigia Babu Tale, njoo ule raha sasa hivi. Sitafute kukaa huko tu. Juzi nimemwona Babu Tale. Madi nimemkuta kwa timu ya taifa. Kwa nini asije na Simba? Wote waje wale. Mimi nakusanya watu wote. Tumwambia Rais wa Dar es Salaam Makonda, njia zote zizibwe, tunaomba askari wako linda mzigo.
Sasa kuja kututia bisibisi, watoto wangu sasa hivi wanabima sasa hivi. Naweza kupigwa bisibisi, haya umpige John Bocco. Wewe umeona sasa hivi yule John Bocco yule sio yule wa zamani wa Tandale yule. Sasa hivi John Bocco hataki kufunga na ana assist tu, kila mara anapiga anazungushia ndani. Ile media nilegeuka anacheza tetema. Huku muona anacheza tetema. Erasto Nyoni anamkumbuka mzee wa kijicho MK14 anatetema. Kwa mchezo nitamwambia Simba Diamond alikutumbuiza pale. Piga vita afu nyinyi na bendi yenu tunamleta Simba.
Nina bendi yenu sina
Nyinyi na bendi yenu sisi tunaweka Bongo Flava. Unamwagika mzigo. Na mimi namwambia Diamond alete na mtu kutoka Marekani. Umwagike mzigo Temeke pale.
Ungemchagua nani wa Marekani aje naye?
Ah! Bana pale aje nani pale? Ah! Mwingine? Bana tajua Marekani kuna mmoja nimeona kapiga nao Simba pale, aliweka live. Nani yule?
Tutajie wewe.
Ah, ni wazungu na wajua bwana mimi. Michael Jackson wa nini? Saizi kaja kufa unakuwa kama wewe bwana.
Basi aje na Bob Marley.
Ah, huyo kashaondoka na yeye. Ah. Ah, vitoto vya juzi hapo kama mtoto wa Feruzi.
Sasa mtaka nani sasa?
Huyo na hivi hivi.
Au Alakeli?
Kidogo. Kidogo lakini. Kidogo. Kidogo.
Huyo kazuiliwa atoki nje ya Marekani, ana kesi ya kabaka.
Kazuiwa? La, kaa Koffi Olomide. La, huyo anaso. Basi leta mtu wa hip hop nani?
Itabidi Bengo.
Bengo si yule pale. Bengo nani? Hawa wapo hao siku hizi.
Unamshusha Lil Wayne hapo.
Bwana kama una akili shusha lili wine hili. Shusha hapo. Nimwambia Diamond leta na huyo. Tule naye si 50 cent hivi yupo. Ah, leta na yule. Senti 50 yule si mtu wa Rufiji. Senti 50 shuka naye. Kula music pale tunabeba ndoo na senti 50 huko Temeke.
Harakati za Bongo.